Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Aamal Zanzibar imesema mitihani ya kidato cha pili iliyofutwa Disemba 3 mwaka jana baada ya kuvuja itarejewa tarehe 14 mwezi huu. Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Aamal Zanzibar, Madina Mjaka Mwinyi, amesema mtihani huo utajumuisha wanafunzi wa shule 189 za serikali na shule 60 za binafsi kwa Unguja na Pemba.
Wizara inatangaza rasmi sasa kwamba mitihani ya marudio ya kidato cha pili itafanyika kuanzia Jumatatu ya tarehe 14 Januari 2019 na kumalizika tarehe 22 Januari 2019 kwa wanafunzi wa skuli zote za sekondari za serikali na za binafsi Unguja na Pemba. Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Aamal inawataka walimu wakuu wa skuli zote husika kufanya maandalizi ili kuwawezesha kufanyika kwa mitihani hiyo katika hali ya utulivu na usalama.